Hello, hello, hello. Good day, good tag, good evening. Namaste, jambo. Habari zenu, karibuni, karibuni. Yeah, mimi ni yule yule Celina kama kawaida kutoka Denmark. Leo tena nipo, nimepata energy ya kuweza kuwasalimia na kuweza kuongea na nyinyi. Karibuni sana sana sana. Kwa wale mnaopita wapya, karibuni. Msisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare. Na nyinyi mnaorudi wa zamani, nawashukuru sana kwa kunivumilia na kuendelea kunifuatilia. Karibuni, karibuni, karibuni. Leo sina topic specific ya kuongea, lakini nitaongea vitu in general. Kama vile mnakumbuka niliwapeni website, zile website ambazo niliwaambieni kwamba hizi website unaweza ukaomba, uka-apply pesa, unaweza ukafanya nini. Kwa hiyo naomba mzirudie tena zile website, mziangalie deadline ni lini, lini unaomba, kama yale maombi bado yana exist. Mimi siwezi tena kurudi na kuanza tena kuwatafutieni na kuwaambieni kwamba hii hapa sasa uombe au hii hapa usiombe. Mtakuwa mmefanya favor kwangu kama mtafuatilia niliyoyaongea, alafu mkaenda wenyewe kwenye zile website mkabonyeza. Tena ngoja niwaambieni, ukibonyeza ile website, umeingia Google, umebonyeza Google, algorithm yao inakuletea website nyingine nyingi ambazo zinakuwa zinakuambia pia hii unaweza ukatengeneza pesa, hii unaweza ukafanya hivi. Kwa hiyo utajikuta ni website nyingi sana zinatokea ambazo wewe mwenyewe unaweza ukazichunguza, ukasoma maelezo, wanataka nini, ufanye nini, ufanye kazi gani, basi maelezo yatakuja. Hiyo kwa kifupi. Kitu kingine, kama wewe ni creator, uko mtundu mtundu na unaweza ukafanya kazi za freelance, basi nenda sehemu inaitwa Fiverr. Nenda kajiandikishe, kaweke profile yako kule Fiverr, watu tofauti watakucontact. Pengine hata mimi naweza nikakucontact ukanisaidia kutengeneza video zangu. Kwa hiyo hiyo pia ni sehemu mojawapo ya kutengeneza hela. Nenda katengeneze profile, weka wewe ni nini unafanya na unachaji hela ngapi kwa video for example, au unachaji hela ngapi kwa saa. Hiyo inaitwa Fiverr. Wengi sana wanaijua, wengi sana wanaitumia. Wahindi wengi wako huko, hata Waafrika wajanja wako huko. Kwa hiyo nyinyi wabongo kama mnaweza, na nyingi yeni mna talent zenu, nendeni mkajiandikishe, weka profile, mtu atakutafuta. Ukitengeneza 40 video moja kwa $40 au $50, Mungu akupe nini? Pengine unaweza ukatengeneza hata video mbili tatu kwa siku. Kwa hiyo hiyo pia njia mojawapo ya kupata hela badala ya kusubiria labda tu kuangalia website gani itanipa pesa. Kitu kingine ambacho unaweza ukafanya, unaweza ukaenda zako ukatengeneza affiliate, ukafanya mambo ya affiliate marketing. Labda mtauliza affiliate ni nini? Mnataka niwape jibu? Ngoja sikilizeni, nitawafafanulia. Affiliate marketing. Kwa mfano, unaenda una join Amazon. Kuna affiliate, kuna drop shopping. Hapa mimi naongelea affiliate marketing. Unaenda zako Amazon. Ukishafika amazon.com, nenda scroll mpaka kule chini. Ukifika kule chini kuna sehemu imeandikwa affiliate, unataka ku affiliate. Unabonyeza ile, unajiunga nao affiliate. Kwa hiyo wale watakuapprove kuwa wewe affiliate wao. Affiliate manake nini? Kwenye unatakiwa uwe na website, lazima uwe na website. Kama sio website, basi utakuwa na kitu kinaitwa landing page. Landing page, page ambayo mtu ana land. Akija pale akibonyeza anaingia kwenye ile page. Kwenye page ataandika email yake, ataandika address yake, ataandika vitu tofauti. Kwa hiyo wewe ndo utaweza kumtumia vitu pale, kama ndo Email kama ni kitu gani, utakuwa unamtumia mtu kupitia landing page. Hiyo ni muhimu sana. Halafu yeye anavyokuja pale anabonyeza, atakuta product affiliate. Ni kwamba wewe unazitangazia product ambazo ziko Amazon. Kwa hiyo mtu yoyote anayekuja kuclick kwenye ile link, wewe unakuwa una make pesa, una make pesa pasenti fulani. Hiyo ndo affiliate. Lakini nyinyi wengine pengine mnajua mambo ya drop shopping, drop shipping, drop shipping sio shopping, drop shipping. Drop shipping unakuwa huna warehouse yoyote, ni vitu vinatokea huko online. Hiyo siwezi kuielezea kwa sababu sijakaa chini na kuistudy. Kwa hiyo hiyo njia mojawapo ambayo unaweza ukatengeneza pesa kama mnataka kutengeneza pesa. Msisubiri tu mkakaa kijiweni na kufikiria hela itashuka. Hela haitashuka hata siku moja. Hata mkienda kuomba huko kwenye makanisa na kusubiri kwamba itateremka, haitateremka, inabidi ni wewe mwenyewe uifanyie kazi. Kwa hiyo hizo ni tip fupi tu ambazo naona niwapeni, lakini irudieni sana ile video yangu ambayo niliongelea mambo ya kumake pesa online. Zipo na nilizifanya nadhani mbili, kiasi kwamba zina maelezo. Basi fuateni na zile website kama zipo zina exist, me I don't know, kwa sababu siwezi tena kurudi nikazitafuta tena zile website. Nina kazi nyingi, ninaendelea na vitu vingine. Kwa hiyo mtu ambaye anataka aende mwenyewe akafanye uchunguzi, ajue kwamba website zinaendelea au haziendelei, lakini zitatokea nyingine. Kama kawaida, comment, subscribe, like na kushare, si ndo tunasaidiana? Ndo hivyo tena. Kwa hiyo hilo ni kwa kifupi. Mnataka tena niongelee nini? Kwanza asanteni nyinyi wengine mlio comment. Kuna watu mmecomment sana kwenye video zangu. Mmesema asante kwa interview ambayo niliifanya na dada mmoja kutoka Geita, Priska. Mmependa ile interview ambayo mnasema inaelimisha. Kwa hiyo nina interview nyingine tena ambayo pia itatokea na yenyewe pia inaelimisha. Kwa hiyo asante, nashukuru kwamba mnapenda hizo context ambazo nakuwa ninatoa. Nashukuru sana. Mnasemaje pia? Mmeona leo nywele zangu nilizozitengeneza leo. Mnajua kabisa ni kibandiko, anyway mtajua wenyewe. Kwa hiyo vibandiko ndo vyenyewe, asiyevaa kibandiko hii karne sijui ni nani. Wazungu wenyewe wanavaa, sasa sembuse mimi. Anyway, I hope mmependa nywele zangu. Yeah, kwa hiyo ndo hivyo jamani, nilitaka pia niongelee. Naona Tanzania saizi kuna mkutano unafanyika climate change. Sio climate change, inakuwa ni electricity kwa bara lote la Afrika. Na mimi naingia kwenye siasa kidogo, japo niliahidi sitaongelea siasa, lakini kwa hili la umeme Afrika, watu milioni 300, sijui bilioni 300, milioni 300 Africans people watapata umeme. Hicho kitu ni kitu kizuri sana, nimekipenda, nimefurahi, na nadhani marais wa karibu nchi zote za Afrika wamekutana Tanzania, na nyinyi mkapata leo likizo eti mfanye kazi nyumbani. Jamani, hey, kwa teknolojia ipi? Ili haya. Hiyo namwachia Mama Samia. Atajua. Kwa hiyo leo mmepata ofa na nyinyi free, mnafanya kazi nyumbani. Inabidi kweli mfanye kazi nyumbani, kwa sababu kufanya kazi nyumbani sio manake wewe ukae sasa unaanza kuzunguka na kuangalia TV, sijui unafanya nini. Wenzenu sisi huku tunafanya kazi nyumbani, lakini ni kazi ambayo unaifanya kama uko ofisini, kwa sababu bosi wako ukitoka kwenye kompyuta anajua kwamba umetoka kwenye kompyuta. Una breki, unaweza kwenda kukojoa, sijui unaweza kwenda kuchukua chai, unaweza kufanya nini, lakini wanakumonita na wanaona nini unafanya. Sasa nyumbani, nani atamonita hivyo vitu? Lakini ni guilt conscious yako itakusuta, kwa sababu umepewa free ufanye kazi nyumbani, inabidi ufanye kazi, utekeleze kile ambacho kinakulipa wewe. Unapata mshahara ni kutokana na hiyo kazi unayoifanya. Msinione na mdomo, mlike, mcomment na kushare. Haya.
Hilo ndo nilitaka niliongelee. Kitu kingine, mmeona nilienda kusafisha gari yangu eh? Wenzenu huku saizi nyumbani mimi nilikuja holiday mwezi wa 6. Nilivyofika nyumbani nikapanda bajaji. Nilikuwa napenda kupanda bajaji kwa sababu zina upepo. Nilikuwa sitaki kupanda gari yoyote ile zaidi ya bajaji. Lakini zile bajaji bwana, shida yake upepo unakupiga, alafu mabasi yanayopita yale yananuka gesi, ile mafuta, lile vumbi lile la mafuta lile lilinipiga, lilinipata, nimekohoa mno. Nimekuja Denmark nadhani miezi 6 iliyoendelea mimi nilikuwa nakohoa, 4 5 nilikuwa nakohoa. Sasa pointi yangu ni nini? Pointi yangu nachotaka kuongelea, najua itateki maybe 300 years, I don't know, maybe 20 10 years mpaka nyinyi mpate umeme. Lakini kikubwa saizi pateni kwanza umeme wa majumbani. Msiakimbilie magari ya umeme. Magari ya umeme tuachieni sisi wenyewe huku. Ni kweli yamesaidia sana, watu wenye asma hawapati tena shida, watu wenye pumu wanasema wanapumua vizuri kwa sababu Wadenishi wengi sana wameitikia wito wa kununua magari ya betri. Kwa hayana uchafu, ile wanaita ni zero emission ambayo iko huko nje. Hata gari ikipita huisikii. Ila nyinyi msije mkajidanganya, kwa sababu huo muda wa kwenda kuchaji betri utakuchukua utakuwa na muda gani wewe? Ukae unachaji betri, ukae unafanya hiki, yani bado nyinyi viacheni, tengenezeni umeme ili wananchi wapate kwanza umeme. Wakishapata umeme na nyinyi mtajampu kwenye hayo magari. Pengine wazungu walikimbilia kuyachukua, lakini nadhani hawakufanya uchunguzi ambao ulitakiwa ufanyike, kwa sababu bado kuna challenges, bado kuna vitu vingi, sio watu wote wanaishi kwenye majumba. Wanaoishi kwenye majumba ni kweli wamesevu sana mafuta kwa sababu wanachaji umeme kwa hela ndogo na bado wanapata exemption ya serikali. Ndio uzuri wa welfare ya huku kwetu. Kwa hiyo nyinyi subirini, fanyeni umeme kwanza, nyumba zipate umeme, muende hata na matreni ya umeme kama kawaida mmeanza. Kwa hiyo hiyo ni stage nzuri sana. Kwa hiyo mimi nafurahia mkutano unafanyika Afrika kwa ajili ya kuongelea umeme. Msiwasikilize wazungu wakiwaambieni kwamba mnaleta umeme, sijui mnaharibu mazingira, sijui mnafanya nini. Waongo. Wao wenyewe wamekuwa na umeme huku tangu dunia ilivyoanza mpaka leo na bado wana umeme na wanaendelea kutumia umeme. Lakini wanavyosemaga hivyo ni kwa sababu hawataki na nyinyi muendelee. Wanataka mbakie vile vile. Wanacho nguvu yao kubwa wanaitengeneza ili sisi wa Afrika tubakie chini, wao wenyewe waende juu. Kwa hiyo maendeleo mengine ni lazima mnayachukua hata kwa nguvu, by fire by force unachukua. Mnisikilize mimi ninachowaambieni, na mnaongea kutokana na experience, kwa hiyo mtajua wenyewe. Haya. Yeah, kwa hiyo hiyo ni kwa kifupi leo, dakika hizi chache naona tu niwasalimie na kuwapeni hizo za moto moto kidogo. Sijaja hapa kuwasuta, mimi nimekuja tu kuwapeni kile ambacho nakijua. Msisahau kulike, kucomment na kushare. See you in next clip. As usual, Celina from Copenhagen, from Denmark. Love you all. Bye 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 and take care.